Ikhwani fillah, Ramadhani ni mwezi wa kupata thawabu na mwezi wa kupata daraja na mwezi wa kupata mafanikio katika dunia na katika akhera. Na maadamu Mwenyezi Mungu ametupa umri na ametupatia fursa tukaweza kupata Ramadhani, wallahi Mwenyezi Mungu ametutakia kheri. Lakini inapoingia Ramadhani kuna siku ambazo ni bora zaidi kuliko zingine. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na bidii katika Ramadhani, lakini inapoingia katika kumi ya mwisho alikuwa akifanya bidii ambayo hajawahi kufanya mfano wake. Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema kama ilivyokuja katika hadith fi sahihi Muslim, asema radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu inda ghairihi. Asema radhiyallahu anha, kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir, alikuwa akifanya bidii katika Ramadhani, hasatan katika kumi ya mwisho ya Ramadhani, al-ashr al-awakhir, ma la yajtahidu fi ghairi, bidii ambayo ilikuwa hafanyi mfano wake mwaka mzima. Naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya bidii kiasi cha kuwa alikuwa akihama nyumba yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya bidii katika kumi ya mwisho ya kuja kukaa msikitini, hatoki nje ya msikiti kwa muda siku 10, akiswali, akilala, akikula, akiamka ndani ya msikiti for 10 good days. Aisha radhiallahu anha asema, tulipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa katika kumi ya mwisho, akasifu akasema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Ilikuwa mtindo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapoingia kumi ya mwisho, ahya laila, alikuwa halali usiku huo, alikuwa halali katika kumi ya mwisho kuanzia isha mpaka fajr. Ar-Rasul alikuwa macho salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahya laila, kisha sema washadda mizara, na alikuwa kibana kikoi chake cha chini, bimaana alikuwa akifunga vizuri ili isimshughulishe. Ni mfano mmoja wenu anapokuwa amevaa kikoi kisha ona mzigo atakakubeba, atakuwa ni mwenye kuibana vizuri ili isimponyoke abebe mzigo huu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam used to tighten the grip, alikuwa kibana ili asishughulishwe. Kando na hayo, alikuwa kibana kikoi chake cha chini, bimaana katika hizi siku 10 za mwisho alikuwa hastarehi na wake zake, alikuwa akikaa mbali na wake zake, akija kukaa msikitini na akifanya ibada, na hawi ni mwenye kufanya tendo la ndoa. Kwa nini? Ili ajishughulishe na ibada, yajiweka mbali na ladha za dunia. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kando na hayo, wa aiqadha ahla, alikuwa akiwaamsha familia yake. Kwa nini? Kwa sababu kuingia janna ni raha na ni neema na ni khairi kubwa, lakini furaha yako itakuwa kubwa zaidi pindi ukimwona ukiingia janna, wamwona mamako, wamwona mke wako, wamwona mume wako, waona watoto wako. You will enjoy it more. Ndio maana sallallahu alayhi wasallam katika kumi ya mwisho alikuwa hafanyi ibada peke yake, wa aiqadha ahla, alikuwa akiwaamsha familia yake, watoto wake wa kike Fatima Az-Zahra radhiyallahu anha, kadhalika wake zake wote akiwaamsha Aisha na Hafsa na Safia na wengine wote.